Hizi ni durusu durusu za historia.
Lindi Soccer Academy ilianza tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2011 na tukiwa na vijana 16 kipindi hicho, lakini sasa hivi kidogo Lindi Soccer Academy imeendelea. Wakati tunaanza Lindi Soccer Academy ilikuwa na vijana kutoka ndani ya manispaa. Tukizungumzia manispaa ina maana ni Kineng'ene pamoja Kitumbikwela na maeneo ya hapa Lindi mjini. Baadaye so tukaanza kupata wachezaji kutoka nje ya manispaa, ina maana Kilwa. Na mchezaji ambaye wa kwanza kutoka Kilwa ilikuwa ni Mwarami Maundu, baadaye akaja akamleta Mustafa Makacho, kuna kijana mmoja anaitwa Amadi. So tukaanza hapo, baadaye wakaja vijana wengine kutoka nje ya Lindi, mkoa wa Lindi, kutoka Dar es Salaam, na akiwepo Maka Edward ambaye tulimpokea hapa tangu mwaka 2012 na tukakaa naye mpaka 2014 15 ndipo Maka akaweza kutoka hapa Lindi. Lakini Lindi Soccer Academy imetoa vijana wengi sana mpaka sasa hivi tunajivunia vijana wengi wametoka. Ukimzungumzia Maka, ukimzungumzia Mwarami Isa Maundu, unamzungumzia Hashim Manyanya ambaye leo hii anacheza na Mungo, lakini pia tuna vijana wengi ambao wanacheza soka Zanzibar, akiwepo Ramadhani Bakari Bilali almaarufu Kacho, na inshallah Mwenyezi Mungu amemjalia amepandisha timu kule Zanzibar, ya timu ile ya Raska Zone kutoka ligi daraja ya pili kwenda ligi daraja ya kwanza. Lakini pia wapo vijana wengine kwenye timu ya Mapembeani, vijana wasiopungua wanne, akiwepo Abdullah Himidu, akiwepo Charles Gaspari, Benedict Mandoa, lakini yupo kijana mwingine JKU ya Zanzibar, anaitwa Kilian Golo almaarufu Mbappe, alitokea Mkwela. Lakini wengine wapo kwenye timu zingine kama Hamdani Sarahani yupo JKT Tanzania, kuna Karim Bakiri Chomto, ye yupo timu ya Kagera under 20 hao, lakini pia yupo Shafi, yupo Polisi Tabora na vijana wengine ambao wamesambaa katika baadhi ya akademi zingine ambao wapo Alliance, lakini pia wapo Fountain Gate Academy kule, baadhi ya vijana ambao wapo. Na kwa sasa hivi tunaendelea na wengine, tunaendelea kuandaa, wapo vijana ambao ni Ulaya. Sasa hivi tunapokea vijana, wapo kuna vijana wanatoka Nachingwea, kuna vijana kutoka Ruangwa, wapo vijana kutoka Liwale ambao sisi tunakaa nao. Ukiachana na swala la ufundishaji wa mpira wa miguu pia kwa ajili ya ile ya kucheza, lakini tunao waamuzi ambao sisi tumewaandaa na leo hii wanafanya vizuri. Tunamzungumzia Epi Ahmadi ambaye anachezesha daraja la pili, lakini Amada Saidi Tiwa ambaye anachezesha daraja la pili. Wapo wengine ambao wanacheza ligi za mkoa hapa, kwa mfano Banzala Mwamisi Maendelo, Tashrifu Maendelo, wao ni waamuzi ambao sisi tumewaandaa, na kijana Mukesh Amani, lakini yeye kutokana mwaka huu amefaulu kutoka form 4 anaenda form 5, kwa hiyo yeye anaenda kusoma kuendeleza na elimu yake. Mafanikio ya uwanjani, yale ya uwanjani ambayo Lindi Soccer Academy tumeyapata. Lindi Soccer Academy imeshiriki mashindano mengi sana. Kwanza tulishiriki mashindano ya vijana kule Zanzibar, tuliwahi kushiriki mashindano ya Rolling Stone. Tukizungumzia mashindano ya Rolling Stone ya Arusha, kwa mara ya kwanza Lindi Soccer Academy tunashiriki, tulicheza mashindano pale katika viwanja vya Karume jijini Dar es Salaam mwaka 2014. Lakini hatukufanya vizuri kwa sababu ndio ulikuwa mwaka wa kwanza, na timu ya wadogo iliishia hatua nusu finali, lakini timu ya wakubwa iliishia hatua ya robo finali. Tulifungwa na vijana Ilala wakubwa wale under 17, lakini wale vijana wa under 15 ambao waliishia nusu finali walicheza na champion na tulifungwa kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Mwaka 2015 mashindano kufanyika, lakini 2016 tulienda Arusha na sisi kama Lindi Soccer Academy tulitoa ubingwa wa Rolling Stone. Kombe bado tunalo. Mwaka uliofuata tukaenda tena tuweka timu mbili na tukafanya vizuri vile vile kuwa mabingwa kwa wale vijana wadogo. Wale vijana wakubwa walikuwa under 17 walishika nafasi ya pili, lakini pia kuchaguliwa kuwa timu bora, timu yenye nidhamu, na tulifanikiwa kutoa mchezaji bora katika mashindano yale ambaye ni Hassan Saidi Pendeka, lakini muamuzi bora katika mashindano yale ambaye ni Mukesh Amani, yeye alikuwa mwamuzi bora. Ukizungumzia Zanzibar, tumekuwa na rekodi sana ya kufanya vizuri kwa kuchukua makombe mwaka 2017, 16, 17 na 18, na miaka mingine kidogo tumekuwa hatufanyi vizuri, tumekuwa tunaishia mshindi wa pili. Kwa mkoa wa Lindi tumecheza mashindano mengi, haswa Kilwa, tucheza mashindano ile ya Mshikamano Cup. Kwa mara ya kwanza timu ya Lindi Soccer Academy inacheza ilikuwa ni 2019. Tukaishia hatua ya nusu finali. Umeona, tukarudi 2020 Sema tupumzike. 2021 tukaingia na timu yetu ilifanikiwa kuingia fainali, ambapo bingwa alitakiwa aondoke na bajaji. Ni kweli alichukua bajaji na mshindi wa pili ng'ombe wawili. Sisi tulifungwa katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo tulipoteza kwa kufungwa goli moja. So far tukawa washindi wa pili kwa kuchukua ng'ombe wawili. Mwaka huu tunajipanga tena. Mwaka huu afe kipa afe beki, tunaenda kuchukua ubingwa. Tumejipanga vizuri sana. Lakini pia tulicheza mashindano Mvuleni ambayo kwa namna moja ama nyingine sisi tuliingia fainali, lakini yalishia juu kwa juu. Tulicheza mashindano pale Ngongo, tulifika fainali nayo ilishia juu kwa juu. Lakini pia tulicheza mashindano kule Nachunyu na sisi tulicheza fainali, kwa bahati mbaya tukafungwa katika mchezo wa fainali, tulifungwa katika mkwaju ya penalty na sisi kuwa washindi wa pili. Lakini mwaka jana pia tukacheza, tulishia nusu fainali. Tunajipanga mwaka huu. Yapo mashindano yanatarajia kuanza hapa katika viwanja vyetu Mpilipili, tunataraji sisi kucheza, lakini pia kuna mashindano kule Kilwa, Mshikamano Cup. Hayo tumejipanga nayo vizuri kabisa, na yote tutakayoingia mwaka huu tuna imani tunataka tuchukue ubingwa, kwa sababu nafasi tunayo, uwezo tunao, na wachezaji wazuri wapo wenye ubora, ni vijana wadogo wadogo. Ukitaka burudani basi njoo waangalie Lindi Soccer Academy. Hakuna kubutua, ni mpira burudani, pasi 100 watu wanakufunga goli, unahesabu pasi watu wanakufunga goli. Watu wanashangaa, tunasifia baadhi ya timu, tunasifia Barcelona, tunasifia sijui timu ya Arsenal, lakini ukitaka burudani zaidi wewe njoo angalia Lindi Soccer Academy. Hata kwenye mazoezi yao utajua hawa wana kitu, wamefundishwa.
Hizi ni durusu za historia.